Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mwijaku. Tuko na semaji hapa, semaji kama semaji la taifa. Mwijaku msemaji wa Instagram. Mwijaku bwana ameweza bwana kujitokeza hapa kwa Malaika. Tunafahamu Mwijaku ni moja kati ya watu ambao wanatembelea sana peji za mastaa, na Mwijaku pia ni mtu ambaye inavyoonekana anapenda big nyash. Mwijaku anapenda wanawake kidogo ambao wamejaliwa wako vizuri. Unaona bwana, basi hao utakuta anaonesha dalili fulani hivi, tutamaa tamaa fulani kwa mbali. Tunaona jinsi ambavyo Mwijaku waga anajimaliza kwa Kajala Masanja, hasa Kajala Masanja akipiga pamba zake fulani fulani. Lakini Mwijaku pia tunaona mke wake jinsi ambavyo alivyo. Tunamuona ex wake Menina jinsi ambavyo alikuwa. Kwa ni mtu ambaye anapenda kidogo nyashi. Unaona bwana. So ameweza kutimba pia hapa kwa Malaika na kuweza kuweka neno lake baada ya Malaika kuwa ameposti kiji video kifulani hivi, akiwa anatembea huku anatikisa kwelikweli wawawa lake. Pendeza mno, amewaka amewakika mtoto wa watu. Wanamuita Mariam. Wanamuita Mariam. Wengine wanamuita nani? Mariam. Okay, Tabu ni yule nani yule? Nicole. Ndo anitoga Tabu, lakini huyo wanamuita Mariam. So Mwijaku ameweza kuvutiwa kwelikweli na uowowo la Mariam, jinsi ambavyo lilivyo, anatembea kwa malingo, analingishia nini safi, maisha yanaenda. Sasa Mwijaku bwana hapa, baada ya huyu mwanadada kuwa ameposti hiyo video, nadhani tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Malaika tu akaja akaandika kwamba morning color is not night color, kaweka emoji ya kucheka na kaweka pia emoji ya love nyeupe. Kwamba bwana, rangi ya asubuhi sio rangi ya usiku. Mwijaku akaja akasema shemeji. Anasema shemeji, shemeji, shemeji kama shemeji. Shemeji, shemeji. Anasema Mungu amekupa makalio, yatendee haki ya msingi shemela. Mungu amekupa makalio, yatendee haki ya msingi shemela. So Mwijaku hapa anamsisitiza Malaika kwamba bwana amepewa makalio, amejaliwa makalio, amebarikiwa makalio. Wengi wanafanya surgery, labda surgery zinaharibika, surgery zinaenda hovyo, lakini yeye Malaika surgery yake inaenda safi. Mungu akamsaidia amepata makalio. So Mwijaku anamwambia yatendee haki, yafanyie kazi ya msingi yanayotakiwa kufanya. Sasa sijui ni kazi gani ambayo Mwijaku anaimaanisha, lakini ndo hivyo Mwijaku anamwambia afanye kazi ya msingi, afanyishe kazi ya msingi hayo makalio yake, kazi ambayo yanatakiwa kufanya. Haya. So baada ya kusema hivyo, yakaja akasema, anasemaje? Anasema Malaika please, naomba umtagi muuza hiyo kofia yako uliyoivaa. Okay. Yakaja akasema pia kwamba Malaika karibu Tanzanite Executive Suites. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba wanawake bwana, akili zenu mnazijua wenyewe. Akaja akasema my beauty, kwa sababu kwamba mzigo huo kwa bedi sio poa, wakubwa na faidi. Kwamba bwana, mzigo huo alionao Malaika akiutupa kwa bedi hivi si poa, anasema wakubwa na faidi. Akaja akasema kwamba Malaika bonde kinanda, anasema tusamee bosi. Mwingine pia akaja akasema kwamba I prefer green color for the daylight and the maroon color for the night. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba green and blue turn up makes a calm day to the sunset. Anasema kwamba it feels great to chill and breathing some fresh air. Mwingine pia akaja akasema kwamba zantani kabisa, unaambiwa huyu ndo mrembo mwenye shepu nzuri Tanzania. Kwa zantani kabisa. Yakaja akasema mama, alafu eti nisikie Esma anasema ya Uturuki. Yakaja akasema bado miguu mama zifanyie kazi pia. Bado miguu mama, tafadhali zifanyie kazi. Kwa sababu kwamba hawa watoto ninaowaona hapa ndio wa ndugu yetu yule wa nchi ya Carpet. Anasema du, Anasema kwamba Allah ana mitihani, kama ndio hivyo sijui watoto watajifunza nini aisee. Huyu akaja akasema Mungu anaumba jamani, Mungu anaumba. Huyu akaja akasema kwamba mimi natulia naridhika kabisa. Du, hii nyashi si mchezo. Mwingine pia anasema Momo shikamo, aisee ulikuwa unakojoa pazuri kaka. Huyu akaja akasema muwe mnaelewa jamani, muwe mnaelewa jamani, Momo alishamwacha zamani, msiwe mnamtaja hapa. Huyu akaja akasema lazima tumtaje, alikuwa anakojoa pazuri. Haya bwana, hawa ni watu ambao wamejawa na tamaa za kimwili. Ndio wenye maneno kama hayo, ulikuwa unakojoa pazuri, unakojoaje pazuri? Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba nina dawa ya kurefusha watu wafupi. Anasema njoo DM chap nikurefushe. Huyu akaja akasema da, ila watu jamani mna nini lakini. Huyu akaja akasema malaika cute jamani, I love you. Huyu akaja akasema kwamba everything too much is harmful. Kwamba bwana kila kitu kikiwa ni too much kinakuwa ni inakuwa inaharibu, inatoa radha. Unaona bwana, inakuwa ni mbaya. Ya kwa manake malaika wowo lake hilo liko very very too much. Kwa manake imekosesha radha. Akaja akasema kwamba kwani hayo makalio yanafanyaga nini mama? Yanafanyaga nini mama? Hafanyi chochote zaidi ya kuvutia. Kuvutia wanaume. Unaona bwana, kuvutia mwanaume, kuwa na muonekano fulani kwa mwanaume. Kwa sababu mwanaume anapotafuta muonekano ni anatafuta muonekano kwa mwanamke. Mwanamke anapotafuta muonekano anatafuta muonekano kwa mwanaume. Kwa maana yake mwanamke anapotafuta muonekano fulani maana yake ni kuvutia mwanaume. Mwanaume akiwa gym, akiwa wapi, maana yake ni kuvutia wanawake. Kwa ndio iko hivyo. Kwa maana yake hapo makalio ni kuvutia mwanaume. Hasa pia ukijua tena kuyatumia na kwenye bed na nini, safi, mambo yanaenda. Huyu akaja akasema kwamba wowowo kubwa na dogo. Anasema kwamba du, hizi surgery Mungu mwenyewe anajua. Kwamba huyu hapa yeye ameweza kuchunguza kwa makini akagundua hapa hapana ise. Kuna wowowo kubwa na wowowo dogo. Kuna wowowo kubwa na wowowo dogo. Huyu akaja akasema halafu nisikie jitu eti linataka kwenda kwa Wasudani. Subutu, mali kama hii unamwachia nani ise? Huyu akaja akasema ila kuna namna huyu dada wowowo limemzidia na hapendezi tena. Naona bwana, so huyu hapa anasema kuna namna fulani ambavyo huyu dada Malaika wowowo lake limemzidia na halimpendezei tena. Huyu akaja akasema kwamba mi hapa natulia naridhika. Anasema bro nyashi oh nyashi. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Mungu anaumba jamani. Akaja akasema hapana, sio Mungu ni Uturuki. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.